Haleluya, haleluya. Tulisifu jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametufanikisha kuweza kufika. Tunamshukuru, tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Bila kupoteza muda ningependa pia kuwashukuru wale wanaotufuatilia, wale ambao wanatutazama kutoka nchini Kenya, wale walioko nchini Ethiopia, wale walioko nchini Rwanda, wale walioko nchini USA. May the Lord bless you so much. May the Lord bless you so so much. Leo ningependa tuzungumze kuhusu obedience. Obedience ama utiifu. Ukisoma in the book of Isaiah chapter number 1 and verses 19, the Bible says, if you will only obey me, you will have plenty to eat. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na nabii Isaya wakati ambapo Israeli walikuwa wamemuasi Bwana, walikuwa wameanza kufuata njia zao na mambo yao ambayo ni kinyume, ambayo ni uasi, mambo ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo Bwana anasema ukisoma Isaiah chapter number 1 verse 18, Bwana anasema njooni tusemezane. Wakati ambapo anasema njooni tusemezane, hoja zenu zikajulikane naye, ni wakati ambapo Bwana, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Kwa hivyo anatuita tusonge karibu na yeye, tusemezane pamoja naye, tukaweze kutubu dhambi zetu. Anasema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu, ataweza kuzisafisha na kuzibadilisha ili ziweze kuwa nyeupe, na anaweza tena kutupatia mwamko mpya ama mwanzo mpya ya kuweza kutembea katika njia zake na kuweza kufanikiwa katika hali zote. Ukisoma kitabu cha Samuel chapter number 15 and verses 22, Samueli anatukumbusha anasema kwamba obedience is better than sacrifice. Eh? Ni afadhali kumheshimu Mwenyezi Mungu kuliko kumtenda dhambi na kuenda kumtolea matoleo ambayo inaonekana ni kama ni matoleo ya kiburi ama ni kama unataka kumhonga Mwenyezi Mungu ili aweze kukusamehea dhambi. Eh? Ni jambo mzuri sana kuelewa kwamba Mungu hawezi akakuwa twisted. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu ndio yule mtu ambaye unaweza ukamtenda dhambi ama unaweza ukamkosea, alafu muulize unataka nikulipe ngapi ili tusameheane. Mungu si wa namna hiyo. Mungu anatazama moyo wa mwanadamu. Mungu anataka moyo ambao umevunjika, moyo ambao wa kunyenyekea, kama vile Daudi alikuwa anapenda kunyenyekea. Daudi alikuwa akishagundua ya kwamba amefanya dhambi, anakimbia, anapiga magoti mbele za Mungu, anamlilia, anamwambia e Bwana, unisamehe, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Eh? Ukisoma Isaiah chapter number 51